Kirinyaga woman representative Jane Njeri Maina has challenged the young people to take charge of Kenya's political future by registering as voters and turning up in large, large numbers on election day. Speaking in Kutus during a youth forum attended by over 2,000 youth, she said slogans alone cannot change leadership without the ballots. She urged youth to use their numbers to defeat money politics and elect leaders who prioritize empowerment.
Vijana tujitokeze, tujiandikishe, tuchukue kura, na pia vijana ambao wana uwezo wa kusimama, ni time yenu. 2027 wacheni tufukuze hawa wazee pia kama maGen Z, tuingie pale tutetee watu wetu na ndio tusonge mbele kama watu wa Kirinyaga County.
Mimi nimeweka shilingi milioni 10 ambazo zimekuwa zikipewa vijana, ambazo ni jumla ya zile ambazo leo tumezipeana hapa. Tutakuwa na mipango kama hii. Huu ni mwanzo tu, tutaenda kwenye constituency zote, tutaenda kwenye ward levels, tuzungumze na vijana na tuwaambie pia, tukiwapanga lazima pia hata wao wachague viongozi ambao wataweza kuwasaidia kesho ama kusukuma Kenya yetu mbele. Kwa hivyo tumewaambia wale ambao hawajasajili wasajili, maanake sio kupiga tu kelele kwenye mtandao na kusema one term. One term haitakuwa one term kama vijana hawatajitokeza kujiandikisha na wajitokeze pia kupiga kura. Hiyo ndio one term halisi.